Karibu Tuzo Online.
Kuna chokochoko zimeanza kutafuta makosa, sijui nani alimsema nani uwanjani, lips zake zimeonyesha hivi, na hii tutaikemea na tunaikemea. Wachezaji wanapokuwa uwanjani wakikanyagana, wakifokeana wao kama wao, haliwahusu waandishi wa habari na wala haliwahusu TFF, kwa sababu ni wao kwa wao mule ndani. Ndio maana wanaweza wakakanyagana, wakashikana mikono, wakainuana, wakapongezana baada ya mchezo. Ndio inavyokuwa. Hata kama walirushiana maneno makali, sijui lips za nani zikaonekana kwenye TV. Na kuna mtu mmoja anafanya kazi tena kwa media partner wetu, anaanza kushiriki kukata zile clip eti mchezaji wetu alikuwa anamsemea maneno mwenzake pale chini. Sasa wale ile si issue ya uwanjani.
Hiyo alosema washabiki wa Young Africans walifanyiwa pale na mchezaji wake, hakuna mahali aliporusha clip. Ni maslahi binafsi, unaweka maslahi binafsi. Guys, mimi jamani, kuna wakati mnanionaga mkorofi, lakini mimi sio jawahi kuwa mkorofi. Wote mnanijua very friendly. Lakini when it comes kwenye taasisi sina urafiki. Nitukane mimi, ukinitukana mimi sikujibu, nakuona mwenda azimu. Hii taasisi ya Yanga haitadharauliwa. Mwisho tutajibu kila jambo. Mtu sijui, unajua kuna mtu adhani kwamba kapata platform amekaa anazungumza, basi anadhani kwamba anaweza tu akasema chochote akaandika chochote ukaidharau kwa maslahi yako. Mchezaji wako kama riski imeisha, imeisha. Imeisha. Unaichukia Young Africans bila sababu, unaochukia mara utamsema Hersi, ukimaliza utamsema Bumbuli, ukimaliza Haji Manara, we mambo yote mabaya ni ya Yanga. We are Yanga. Hii ni Yanga. Hii sio, hii ni Yanga. Mwambieni hii ni Yanga. Wewe kukaa tu. Kuna jana juzi kuna mchezaji wa Simba kapewa red card. Yellow ya pili. Kapiga ngumi. Clip ile yenyewe tumeona kaweka. Ngumi. Lipi baya zaidi? Alosema Bumbuli na ngumi kupigana uwanjani. Hatuwezi kuweka interest binafsi kwa sababu ya chuki zako kwa klabu hii. Umetaka umeneja, umenyimwa, umetaka ukatibu, umenyimwa, umetaka usemaji, umenyimwa. Sasa matokeo yako na hasira zako kwa ajili jamani, ndio nilomwajiri mimi.